Hii ni Manara TV, karibu mtazamaji wetu wa Manara TV na mfuatiliaji wetu kabisa wa habari za michezo. Sasa kwenye upande wa michezo bwana, kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya mchambuzi wa Clouds Farhan Junior na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club. Na hii ni baada ya mchambuzi wa michezo maarufu kama Farhan baada ya kuposti logo ya Simba na kuichambua Simba, lakini madai yake makubwa akisema Simba inaangamia. Simba inaangamia, na msimamo wake ilikuwa na ama sababu zake za msingi ilikuwa akihitaji mabadiliko, kwa sababu alikuja mbele na kusema hii pamoja kuwa yeye ni mchambuzi lakini bado ni mshabiki wa Simba kwa sababu Simba ni timu ya familia yake. Sasa baada ya kupost hiyo na kuandika caption ndefu sana ambayo hata siwezi kuisoma, lakini nimejaribu kukupitisha hapo ili ujue Farhan alikuwa na mlengo gani. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekuja akacomment akasema, Farhan bwana, unajifanya una uchungu, kumbe ajenda yako ni kuleta chokochoko ndani ya klabu. Eti timu inaangamia, yaani timu iliyokosa ubingwa kwa mechi ya mwisho inaangamia. Timu iliyocheza fainali ya Afrika inaangamia. Timu ya tano Afrika kwa ubora inaangamia. Mdogo wangu, badilisha mbinu hii. Hii ya kujifanya wewe ni mwandishi wa Simba ili ukiandika tukuone una uchungu, tumestukia. Akaendelea akasema, wewe ni mtaalamu, sasa tuthibitishie kiufundi na kisayansi kutoandikisha wanachama ndiyo sababu ya sisi kukosa ubingwa? Yaani tuonyeshe huo uhusiano, lakini pia wewe ni mwandishi miaka 7 hujawahi lakini pia wewe ni mwandishi miaka 7 hujawahi kwenda tume ya ushindani au RITA kuhoji mchakato wa mabadiliko umefikia wapi zaidi ya kulishwa maneno. Sasa baada ya Ahmed Ally kuwa amecomment kwenye post ya Farhan, Farhan hakukaa kimya bwana, amekuja akamwandikia waraka mrefu sana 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 sana. Sasa huu waraka mimi sitousoma, lakini nitakufafanulia alikuwa analenga kitu gani. Farhan amepost hiyo, ame screenshot hizo comment za Ahmed Ally na kuzipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema, Chinga binafsi sina tatizo na wewe, akimaanisha Ahmed Ally. Sasa kaambia, Chinga binafsi sina tatizo na wewe, naelewa upo kwenye majukumu yako ya kazi, hata ikibidi useme chochote ili kunigombanisha na mashabiki ili hali iwe shwari, mimi sina tatizo na sina kinyongo na hilo. Huwa nakutazama kama brother always, ndani na nje ya kazi. Na mara ya mwisho mwezi Juni nimeandika post ya kukupongeza kwa kazi nzuri. Last week pia nimeandika kusifia kazi ya kitendo chako cha habari, ya kitengo chako cha habari. Huyo ndio mimi brother. Narudia hapo, Simba angalau kitengo cha habari kinapambana. Ila kwa heshima na taadhima niweke sawa comment zako kwenye post ya msingi sana hapo jana niliyoposti usiku. Timu inaangamia kwa sababu mtaji wa hii timu ni wanachama. Hii Simba ni mali ya umma, sio mali ya wakina fulani. Simba sio Mtibwa Sugar, Kagera Sugar ama Kengold. Ni mali ya wanachama. Hivyo kama miaka 7 haisajili wanachama, hapo inastawi? It's obvious inaangamia. Ndiyo maana miaka yote watu ni wale wale. Bakari ataitwa Beka na Joseph ataitwa Jose. Mawazo mapya na mwelekeo mpya hauwezi kupatikana. Ni kweli timu inaangamia. Hata mkutano mkuu aliletwa Manzoki na watu wakashangilia sana. Hii ni dalili ya timu kuangamia pia kifikra. Kuhusu komenti yako kuhusu wanachama, yani hili Chinga serious, hujui nini kazi ya wanachama? Huoni thamani yake? Kwa nini suala la wanachama kusajiliwa likitajwa linakuwa kama uhaini? Yaani ukisema kuhusu kusajili wanachama, kama unagusa kitu very sensitive, kitu cha kuogopesha na kutisha sana. Kuna siri gani? Kuhusu mchakato wa mabadiliko Kukwama Rita nilishaweka wazi, na kama mwandishi nilifanya research yangu. Kama nimeongea uongo nikosoe kwa hoja, pinga kwa hoja, ikibidi toeni taarifa kwa wanachama wenye timu yao, kwani mchakato haujakamilika. Mmewahi kufanya hivyo? Mwisho, mimi sipaswi kugombana wala kukinzana na wewe Chinga. Wewe ni mtu na kuhusudu sana kwa kusema hadharani, ila huu mdundo sio wako. Hatutaki wewe ucheze, tunamtaka mwenyekiti au wenye viti wetu ndo wawajibike na hili ama wajibie hili. Hii ipo juu sana kwako Chinga, walai nakwambia, maana huwezi kutupa majibu tunayotaka. Akamalizia na kusema mkulima. Sasa Ahmed Ally bado bwana akarudi kwenye comment akasema, hatugombani kaka, wala hatubishani. Wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda na kukubali, na kwa kuwa wewe ni Simba mwenzetu, ndio maana nataka kujadili kwa kina hoja zako zina uhusiano gani na sisi kukosa ubingwa. Don't take it personal, tujadili kwa maslahi ya Simba na ututhibitishie ajenda zako hazina lengo la kuleta chokochoko ndani ya klabu yetu unayoipenda. Farhan Ali akarudi akasema hakuna lengo baya kabisa, ndiyo maana mnaofanya kazi zenu hamguswi na hatuwabezi. Sisi tuna sehemu yetu, tunalaumu na wapo kimya. We good Chinga my brother. Umeona? Kwa hiyo huo ndo mjadala ambao upo kwa mitandaoni kwenye ulimwengu wa michezo. Sasa mimi najaribu kukusogezea habari kama hizi za michezo, lakini kwa updates zozote, habari za siasa, burudani, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Manara TV. Nadhani utapata kile ambacho ni bora na kile ambacho unastahili.